Ulipo fungue ile Matendo ya Mitume sura ya 4, tasoma mstari ule wa 9 mpaka 12, kisha tutaenda kusoma Timotheo wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 9. Kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu tupasalo sisi kuokolewa kwalo. Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 15. Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Haleluya! Tumepewa jina la Yesu ili wanadamu tupate kuokolewa. Tumepewa jina la Yesu. Huo ndio ujumbe wangu jioni leo. Tumepewa jina la Yesu ili wanadamu tupate kuokolewa kwalo.
Amen.
Watu wengi, rika zote, namna yote aliye nayo ndani ya moyo wake na maisha yanaishi, anakutana na mambo ambayo anafanya apende asipende, asipokuwa na hili jina. Na wakati mwingine anafanya huku anaumia. Kwa mfano, mtu anaenda kuroga, analoga apende asipende, hata kama anajua kwamba anachokifanya sio kizuri, kwa analazimishwa. Anaenda kuzini hata kama ana mke na anahawala na anatoa na hela na muongo, sio kwamba inakuwa furaha yake, ni nguvu nampeleka. Akazini apende asipende. Na anapoenda kuzini, hata hao wanaotafuta huko wameoga na dawa, ili wawe na vivutio, wanaita dawa za mapenzi, dawa za mvuto. Kwa hata kama hataki, kwa sababu ameogea dawa za mvuto, hata kama alikuwa anatembea tu nje anashangaa ameshammind, si ndio mnaita hivi eti? Yaani moyoni kabisa inaona moyo yani umevutiwa na huyu binti, kumbe ameoga dawa. Kwa atafanya mambo ambayo sio matakwa yake. Anavaa hirizi apende asipende, na ile hirizi anaificha kwa pani au kiunoni watu wasione, anaona anayofanya sio mazuri, maana ni uchawi. Lakini kwa nini anavaa hirizi? Hana namna, ameambiwa mganga ndiye anamlinda hivyo, maana analogwa. Kwa hiyo anaenda kwa mganga, anapewa hirizi, anapumua, anaambiwa matumizi ya ile hirizi. Mwanadamu yuko kusikiliza mganga wa kienyeji amuokoe ili asirogwe. Kwa hiyo atakuwa na hirizi kiunoni na anaenda sokoni, anaenda kazini anayo. Si kwamba matakwa yake avae hirizi, kwa sababu hana namna, maana analogwa, anatafuta namna ya kujinasua ili asirogwe. Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo aliacha enzi na mbingu. Mwanadamu ni kwa jina moja ambalo Baba wala wametupa, kila anayelikubali hili jina moyoni unakuwa salama. Mwanadamu hawezi kuendeshwa kupelekwa kwenye dhambi. Kwa hili jina tunakuwa salama roho na mwili, bali na kuonewa na ibilisi. Bwana yaani mambo unayofanya wewe hutaki, ili unalazimishwa. Hili jina likiingia moyoni likaanza kutenda kazi, linakuokoa na haya yawe mbali nawe. Unakuwa mbali na kulogwa, unakuwa mbali na uzinzi, unakuwa mbali na ulevi. Ni jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ilienda msalabani ili mimi na wewe tuokolewe. Mbaya wanadamu wamelikataa hili jina. Ndani ya vibao vya mioyo yao hawalitaki hili jina linalookoa. Ndani ya mioyo wana majina ya dini.
Tuna dini yetu, tena hii dini mimi naipenda, nimezaliwa kwenye hii dini. Pole, hakuna jina lenye dini yoyote liwezalo kuiokoa nafsi yako. Liko jina moja chini ya mbingu tuliopewa wanadamu, kwa hili jina tunaokolewa. Unakuwa mbali na kuonewa. Unajivunia dini. Dini yoyote ya kwanza hadi ya mwisho haina wokovu wa nafsi yako. Una dini bado unazini, una dini bado unalogwa na hilizo nayo kiunoni, hauna wokovu. Una dini bado unalewa, una dini bado unaiba, unakula rushwa, wala hujawa salama. Iko salama wokolewa ni hili jina tuliopewa na damu chini ya mbingu, kwa hili jina tunaokolewa Bwana. Hili jina ni tamu kushinda sega la asali. Limefichika kwa watu wengi, wanatamka mdomoni jina la Yesu, lakini ndani ya mioyo yao halimo. Nimeokoka, nampenda Yesu mdomoni. Huyo huyo mwongo, huyo huyo msengenyaji, huyo huyo ana hasira, huyo huyo ana mapepo ya utamuzi. Mwokoka kweli na hayo? Mbona uko kwenye mauti? Mbona uko kwenye mambo ya shetani? Unatamka jina la Yesu mdomoni, moyoni halimo. Una maelekezo mengine kinyume ya maelekezo ya hili jina, huwezi kuona wokovu wa Mungu. Yeye Mungu aliyetuumba wanadamu wote aliona kwamba mwanadamu anatakiwa wokovu. Baada ya mwanadamu kuingia tu kwenye dhambi, kudanganywa na Adam na Eva, akajua wote wanadamu wanatakiwa wapate wokovu, maana wote wako chini ya laana. Akamtoa Kristo awe sadaka, kila mwanadamu ampokee moyoni, sio mdomoni. Watu mdomoni anataja Yesu, lakini moyoni ana miungu inayomwendesha. Wala Yesu hayumo moyoni. Ana maelekezo ya wanadamu ndani ya moyo, ana maelekezo ya waganga ndani ya moyo wake, ana maelekezo ya masamba ya ukoo na anayaelewa mpaka na utendaji wa hayo masamba, ila mdomoni Bwana ni Bwana, hujaokolewa na hujawa salama, bado uko kwenye mauti mwanadamu. Haigizwi, ni pure original. Tena ni maamuzi toka moyoni. Ukijiigiza kwa Kristo, yaani ndio unajiroga mwenyewe. Yeye huwa kweli yake inabaki kuwa kweli, haipingwi na mwanadamu. Anasema hata msiponiamini mimi nitadumu kuaminiwa. Haleluya! Ni jina moja tu ambayo tumepewa wanadamu, mimi na wewe tuokolewe, la Yesu Kristo Mwokozi. Na hili jina sio kusema mdomoni, ni kulikubali moyoni. Yaani hili jina lina maelekezo. Hili jina ndio neno lenyewe. Likiingia ndani ya moyo wa mwanadamu, anaitendea kazi, dhambi inapisha yenyewe. Hata kama alikuwa malaya, anageuza wanaume watano kwa siku, akikutana na hili jina inakatwa kiu ya umalaya. Kuna mwanamke mmoja Msamaria, yeye alikuwa malaya mkini kuzidi wewe, lakini alikutana na hili jina kwenye kile kisima cha Yakobo. Hili jina likaanza kusema naye kwamba wewe mwanamke Msamaria, naomba maji. Mimi nitakupeje maji? Maana mimi mwanamke Msamaria sichangamani nani. Hili jina inafanya mazungumzo na mwanadamu aliyefungwa, aliye na nguvu za giza. Hili jina linasema na wanadamu. Hata jioni ya leo linasema na mwanadamu, waweza kugeuka leo, waweza kutubu leo. Hili lingia hili jina kukutoa kwenye vifungo ulivyo navyo. Yule mwanamke alikuwa na utayari kusikiliza hili jina linasema nini. Wengi wanadamu hawataki, wanaisahau hili jina. Hata kisikia hivi injili inahubiriwa, mle moyoni anasahau, ana pesa, haitaki. Utapona wewe hivi? Kisikia maneno ya majirani ya wanazengo ndio unayataka. Maneno ya majirani yatakuokoa? Maneno ya ukoo ulioshika hayo hayana wokovu wa nafsi yako. Usipotubu na kugairi, tena mwiko mbele yako, wala utapona. Anasema hili jina ni jina lililodharauliwa na wengi, tena walisulubisha, wakasema afe, hatumtaki, wakataka Baraba. Tubu leo mwanadamu, acha kuitaka dunia na mambo yake, hata majina uliyobeba umo moyoni hayana wokovu wa nafsi yako. Niko jina moja chini ya mbingu tuliopewa na damu, kwa hili jina tunaokolewa Bwana, tunakuwa salama roho na mwili. Hili jina ni ufufuo na uzima.
Hili jina ukija kwa wanyama linaitwa simba, kabila wa Yuda. Ikitokea mapepo yanatoweka, majini yanasema tuna nini na wewe, tunakujua. Hili jina ni hatari ikipokelewa ndani ya moyo wako. Ukoje mwanadamu wewe unayesikia jioni ya leo? Yule mwanamke Msamaria alisikiliza jina linamwambia nini, akasema sasa mama, kalete mume wako. Anafanya mazungumzo na hili jina. Mimi kwa kweli sina mume. Hili jina inamjibu hivi, kweli huna mume, maana ulionayo ni watano, wote sio wa kwako. Yaani yule mama amesema ukweli kwamba yeye ni malaya, hana mume, anabeba wengine. Hili jina akasema naam, ulichosema ni kweli. Je, unasema kweli mbele ya Kristo? Bwana uko vingine, kaa ukatubu leo. Iko neema ya Baba wa Roho aliyemtoa Kristo awe sadaka, ili mimi na wewe tuokolewe, tuwe mbali na maonezi, tuwe mbali na vifungo, tuwe mbali na majini, tuwe mbali na masomo, uwekwe huru mbali na dhambi. Yule mwanamke alikuwa na utayari, akasema vema, ulichosema ni sahihi. Lakini huyu unayeongea naye huyu ndio hili jina ambalo umepewa na Adamu uokolewe. Ukianywa haya maji nayokupa unapata uzima. Ni jina tulopewa wanadamu wote, makabila yote, lugha zote, jinsia zote. Hakuna jina jingine, hata mtu msomi sija na elimu ya juu, kama hili jina limo moyoni, bado yuko kwenye vifungo vya dhambi. Shetani haogopi elimu ulionayo, haogopi pesa ulizo nazo. Yupo mwanaume mmoja anayemwogopa ni Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Akiingia moyoni nivunja vunja wa dhambi Bwana. Mwanadamu unawekwa huru mbali na maonezi. Utaishi na laana mwanadamu mpaka lini? Unadanganywa na mambo ya hapa, uko kwenye vifungo vya dhambi, hujui utaondoka lini. Tumefugwa, hatujajifuga wanadamu wote. Na wengine hata akipata nafasi ya kuiba anasema naona sasa kama na dini anajua nakutaja Mungu, Mungu ameniona, nimepata nafasi. Anafanya ufisadi, nimepata nafasi, nitengeneze maisha yangu. Unajua nikifika uzeeni nisihangaike. Uzee sio wako. Ungejua hapo hujapata nafasi, hapo ndio unajisogeza kwenye moto. Unaiba, umepata nafasi, unafanya ufisadi, unajipeleka kwenye jehanamu. Na hapa na majina ya dini, kusali unasali, bado ni mwizi, bado mfisadi, bado mwongo, bado na hasira, bado mwenyewe mlevi, na dini unayo, hujaokolewa. Yuko ambaye hana dini, anaitwa Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Yeye ameleta wokovu kwa wanadamu ili apate kuwa salama. Mwanadamu anayempokea moyoni anageuza mitazamo na mfumo wa maisha. Mtu anatoka kwenye asili uliozaliwa, hata kama ulikuwa umeelekezwa uchawi, manguvu ya giza, umekaa kwenye hayo majina ya uchawi. Unajua watu sio kwamba anaanza tu uchawi, ana maelekezo na anaelewa kwamba akifanya hivi kuna ishara ametuma kwa mtu madhara. Majina ya uchawi yako mle, alifundishwa na shangazi au na bibi au na mjomba au na babu, ile nguvu inatenda kazi mle kwa mawasiliano. Ukija kwenye hili jina, hili jina ni hatari, ilishuka kuzimu kunyang'anya funguo, kuwapi kushinda kwake mauti, umemezwa wala hauna nguvu. Ni jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Linaokoa wachawi, linaokoa waganga, linaokoa wenye majini. Haijalishi ni nguvu gani iliyokuvaa mwanadamu, kubali kufungua moyo ili jina liingie, yaani halishindi kitu chochote. Shida wewe hujaamini. Yaani mchawi hata akihubiriwa anasema yaani nguvu kabisa uchawi kutoka, sio utani. Tena ulianzaga toka unazaliwa, ulibandikwa kwenye ukuta. Yaani Mungu ashinde nini sasa? Hata ibandikwa kwenye ukuta, yaani tumie tunazaliwa tutoto tunatoka nako hospitalini, anakaweka ukutani ndio anakawekea uchawi. Yaani umebandikwa ukutani, ulipuliziwa kwenye pumzi, uchawi uliopuliziwa na mwanadamu na mizimu ya kuzimu. Yeye ni mwenye mbingu na nchi, mwenye anga, nyakati na majira, Aliye juu ya yote na vyote, akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu, yeye ni vunja vunja Bwana, hakuna neno asiyoliweza. Simba kabila wa Yuda, huyu mwanaume ni hatari. Nimeshuhudia mambo yake ni makuu na ya ajabu. Wewe unadanganywa tu. Manguvu ya giza amewakalia watu wa makanisani, wanasema ni vigumu kwamba nitoke kwenye haya manguvu. Si unaona yakiji sasa? Kwa hiyo umekubaliana kukaa na hayo, haujaamua. Hata kisikia hivi injili hana maamuzi, afungui moyo. Tunaimba hapa, fungua moyo wako Bwana Yesu akuponye. Amefunga moyo huko, si ni kufunga moyo? Ni vigumu, nilifungulia kabisa nikatoka kwenye haya manguvu. Sio unaona ulivyofunga moyo. Fungua moyo, Yesu aingie leo. Toka mwanadamu kwenye vifungo vya dhambi. Mungu amemtoa mwanaume huyu kama sadaka, na gharama yake ni kubwa msalabani. Aliaibishwa, alipigwa fimbo, sio zile unazozijua wewe, hazielezeki, na ilikuwa inatisha hata kuangalia, na ilikuwa hamna kupiga hata picha, maana ilikuwa ni kitisho. Aliyeumba anapigwa na wale aliowaumba, yaani walioumbwa wanapiga aliyewaumba, alafu wanapiga tofauti wanavyopiga hata wanadamu wenzao. Adhabu aliyoichukua ni kubwa ili mimi na wewe tuokolewe. Yaani ni uchi, alafu fimbo zina miba, na amekuja muokoe huyo huyo mwanadamu. Ndivyo ulivyo nao ulio kwenye dhambi, kumsulubisha Yesu kila leo, hauna jema ndani ya moyo, umejaa hiyo tobu, acha uovu ulionao, acha kumsulubisha mwanadamu mara mbili. Kauka mwanadamu, umefinyanga wewe, acha mabaya, taishi kwenye laana hizo mpaka lini? Gharama amelipa msalabani. Alifanyiwa yani mambo ambayo hajawahi kufanyiwa mwanadamu yeyote. Sio vile unavyojua wewe, ile mikanda eti mnaita mikanda ya Yesu. Ile sio mikanda ya Yesu, wale wamecheza wapate hela, ni filamu ile. Wewe sio Yesu. Na wengine ndio wameandika kwenye ukuta Yesu, kwenye magari Jesus. Jesus wa kubandikwa kwenye magari. Jesus anaingia moyoni, mmedanganywa. Nilienda nyumba moja. Yeah. Shida. Mwanadamu asipomjua Mungu, naingia sebuleni kukutana na Yesu, nina ndevu, nimesimama hivi. Na mimi eti ananiita Yesu na mishumaa inawaka hapa, Jesus. Yaani shetani hapa amecheza fahamu za watu. Ndipo ameitengeneza ina ndevu na yenyewe. Hakai hivyo, sio kinyago. Yu hai, alishinda kifo na mauti, anakaa ndani ya mioyo ya wanadamu. Amesema ninyi ni hekalu langu, anakaa Roho Bwana ndani yetu, tunaishi na kula naye Bwana. Akiingia ndani ya moyo anafanya kazi ya kuondoa dhambi kwa mwanadamu, hafananishi na chochote. Hayo ni masanamu, ni vinyago. Sasa ni Yesu iliyokaa sebuleni imesimamishwa hivi, ni kama yale yaliyosimamishwa kwenye maduka kule Mwanza, hata Misungwi humu watu wenye wanauza nguo wanatafuta masanamu ya kiume, sijui wanavaisha masuruali na t-shirt linaweka hivi. Unaweza ukasema eti shilingi ngapi nguo uliyovaa? Nitakujibu, ninaongea hivi, ninasema ni kinyago. Na wewe umetengenezwa hiyo, unaitwa Yesu, umenunua na hela tena. Yesu hanunuliwi na hela, alijitoa msalabani bure bila gharama, ili mimi na wewe tuokolewe, tuwe mbali na dhambi, mbali na vifungo, mbali na uchawi, mbali na uganga, mbali na masamba, tuingie ndani ya Baba aliye hai, Baba wa Roho, atuweke mbali na maonezi ya Ibilisi. Hanunuliwi kwa pesa. Ndio maana Mungu alimtoa awe sadaka, na sadaka aliyoitoa hakuna mwanadamu awezaye kuitoa. Hata mtu akiwa na mme anapenda mme wake, hawezi akajitoa kwa ajili ya mme wake. Hata mke, hata mme hawezi akajitoa kwa ajili ya mke. Hata wewe ndugu ametoka tumbo moja, hakuna ambaye anaweza akajitoa kwa mwenzake. Yeye alijitoa, mimi na wewe tuokolewe kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Ni sadaka ambayo haielezeki. Lakini wewe ulivyomdharau wewe, ndani ya moyo wako huna haja naye. Hapo ulipo unaendeshwa na miungu, una majina mengine yaliyo chini ya mbingu, wakati Mungu amesema tuwe nalo moja, una majina mengine. Wengine wana majina ya majini, chini makata, chini maimuna, chini nafanya kazi gani, ndio umeyabeba moyoni. Majini yatakuokoa. Kwa ajabu wanadamu hapo eti wanajifunza majina ya majini. Kishajifunza haya majini yataokoa. Si bado mnalewa, bado mnazini tu, bado unavuta sigara, unajiunguza mapafu, unajiua. Majini yatakuokoa wewe?
Majina ya waganga yakae moyoni mwako hata kwa ng'o. Majina ya mizimu, sisi mzimu wetu si ni mkubwa, unajua ule mzimu si unafanya ama lolote. Liko jina moja chini ya mbingu tuliopewa wanadamu, kwa hili jina tunaokolewa Bwana, tunakuwa mbali na dhambi, mbali na kuonewa. Hapana uchawi wala uganga. Juu ya Yakobo, Israeli, yako matendo makuu ya Mungu aliye hai. Kwake haturogeki, tuko salama. Ukiingia ndani ya Kristo, hili jina likakaa moyoni, ni usalama, ni ulinzi, ni amani, ni furaha. Hauna jina hili moyoni, ni misiba. Hakuna amani kwa wabaya. Dhambi na kazi ya kuburuza mwanadamu. Kila leo nafsi yake ina misiba. Ukikuta anacheka, anacheka hapa kimoyoni, ana misiba. Dhambi haiwezi kukupa amani. Nafsi inaelewa nilichobeba hiki, nishajienda hata nikiondoka leo nikatengana na mwili naenda motoni milele. Itafurahi hiyo nafsi? Itafurahi wakati inaenda motoni? Haiwezi kufurahi. Geuka leo mwanadamu, tobu leo, rejea leo, usizarau hili jina limeleta wokovu kwa wanadamu wote, kwa jinsia zote, kwa lugha zote, mataifa yote na makabila yote. Anasema njooni kwangu mnaoelemewa, kwake kuna pumziko. Wewe uko unanisikia jioni ya leo, moyo wako ni shahidi. Umebeba nini humo moyoni? Ona hili jina halimo mdomoni, Bwana asifiwe, lakini moyoni hayumo. Utaokolewa hivi? Ana maelekezo mengine, ana mafunuo ya kuzimu, ana maelekezo ya dunia hii ameyaweka moyoni, ya ukoo, ya dini. Dini yetu sisi tunafanyaga hivi, kanuni zetu. Shika sana kanuni za dini, haziokoi ng'o. Hata mimi nilizishika tena kushinda wewe. Dini ilinielekeza mambo mengi, majina yote ya madini kuanzia la kwanza hadi ya mwisho, yote hayana wokovu. Hata kama ushike maelekezo ya dini, bado utaishi kwenye dhambi, bado utaishi kwenye vifungo tu. Dini haina kazi ya kuokoa mwanadamu, wala maneno ya wananzengo hayo unayotembea nayo wewe hayawezi kuokoa. Hata watu wengi wamevunjisha miji yao, ndoa zao kwa sababu ya kutembea na maneno ya wanadamu. Hawataki kutembea na hili jina, hawataki kutembea na hili neno ya uzima, hataki kabisa. Nimeshauriwa na fulani, yaani kwa kweli asimbabaishi, eti mwenzio nina shida hii, tena naenda naeleza mwenyewe shida hizo nazo kwa mwanadamu itapata wokovu. Haleluya, haleluya. Kuna mama mmoja yako anaishi maeneo ya Misri, shida zimemwelemea kwenye ndoa, akaenda kwa rafiki. Si unajua nao na rafiki eti, yaani mwenzio mume huyu simuelewi na nini, anaeleza shida zake, anadhani huyu ana wokovu. Wengine wanasema tunashikiana na siri. Wakuta wa mama wanne watano wakikaa kwenye vibaraza vyao wanapofanya ibada zao za miungu hii, kila mtu aitashike siri ya mwenzake, alafu wenyewe tu wanashauriana. Hakuna mashauri kwa wanadamu yenye usalama. Wala hawezi kuiokoa ndoa yako, wala hawezi kuwa wokovu juu ya nafsi yako. Hata shida hizo nazo hawezi katatua mwanadamu. Ni kueleza tunashikiana siri za kufanyeje? Toba uokolewe mama, toka kwenye vifungo vya dhambi, toka kwenye udanganyifu wa ibilisi mpaka lini? Akaanza kumweleza tena, wanakuwa wazi kweli kueleza kwa wanadamu. Akasema mbona hiyo ndogo tu, twende, kuna mganga mmoja atakusaidia, mimi atatulia, atakaa kabisa vizuri. Mganga okoe ndoa yako kweli. Na yule aliyesema si vyema mtu huyu abaki peke yake, si ndio hili jina na ndio aliyoanzisha ndoa? Giji giji kwa mganga, na anashika na hela, hawezi akaenda bila hela kwa mganga. Wameenda na rafiki eti ampeleke kwa Mwokozi aiokoe ndoa yake. Afika kwa mganga anaanza kueleza sasa mwanaume anafanyeje, yaani baba wanaitaga baba, sijui baba wa roho, sijui baba wa nini. Sasa sinaona leo ulivyokuwa unafika kule na magoti yapiga baba lolo naleza nilola, akuone mganga na kujua wewe, ajua hata moyo wako huyo, ajua damu ulionayo mwilini. Siku zako unazoishi zimehesabiwa na Mungu, mpaka nywele, hata mganga ajui nywele hizo nazo, lakini wewe ukifika kwake si kama Mungu, sasa itapata mkono. Anaeleza na hiyo mwenzake wako wote, akampa maelekezo yake kutoka kwa mganga. Siku chache tu mji umevunjwa wote, komesha kabisa.
Yuko aliye hai leo, ni Mwokozi, ni jawabu, ni wokovu kwa wanadamu wote. Kila anayemkimbilia anakuwa salama salimini Bwana. Salama ni Yesu aliyemtoa Mungu awe sadaka. Sio hao wanadamu mnaowaonea shauku, sio hao waganga, sio hao majirani. Yaani unayeendea ni miungu isiyookoa. Amelaaniwa mtu anayemtegemea mwanadamu, moyoni mwake amemwacha Mungu aliyemuumba. Kwa hiyo unapoenda kwa mtu unaeleza shida, si unamtegemea huyu akuelekeze maneno atakayokupa ya kuokoa na shida ulizonazo. Unatembea na laana na hutapona usipotubu na kugeuka. Toka kwenye uovu mwanadamu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 9 mpaka 12. Anasema jamani, mnamuona huyu mtu kama mnamuona amesimama hivi, alikuwa hawezi, kiwete. Sasa niwaambie Israeli na watu wote na wazee na makuhani, msijiulize kwamba ni nani aliyefanya huyu mtu ambaye alikuwa hawezi ameponywa mpaka anatembea kiwete. Msijiulize ulize, ni lile jina mlilolikataa nyie waasi. Ile jina lile linaitwa jiwe kuu la pembeni, waasi wamelikataa. Mmoja wapo ni wewe uliyelikataa. Ndio maana bado unaishi na dhambi. Huwezi ukaona muujiza wa Bwana kwako kama umemkataa moyoni, utamwona ng'o. Saizi walokole kama kumbikumbi wanaipeleka tu kwenye dini za kilokole, na mimi nimeokoka, lakini bado anaishi na uovu. Wokovu halisi haupo, maana mle moyoni halipo hili jina. Bado anatembea na maelekezo ya masamu, bado na maelekezo ya mila na ukoo, bado na maelekezo ya majirani, ya waganga wa kienyeji. Utaokolewa hivi? Umejiunga kwa walokole kama kwenye dini za kilokole, na zenyewe ni dini tu, zimesajiliwa wizarani kama chama cha Chadema na CCM. Tena ukifika wizara ya mambo ya ndani wanakuuliza hivi, una wanachama wangapi? Mitasari iko wapi ya vikao vyenu? Kama chama wala haina wokovu, dini wala yoyote. Yupo mwanaume mmoja aliyeacha ardhi na mbingu, mimi na wewe tuokolewe. Yeye hana dini, yeye amekuja kwa watu wake wanaomchio wapate wokovu, wawe mbali na maelezi ya Ibilisi. Kwa Yesu kutamu ukiingia ndani yake. Hana dini, ana watu wanaokubali hili jina ndani ya mioyo yao litende kazi, inaleta wokovu. Wewe ukoje? Na moyo wako ni shahidi. Mbona hili jiwe umelikataa? Anasema hili jiwe limedharauliwa na waashi, hawalitaki ndani ya mioyo yao. Kuimba ukikuta wanaimba ye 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 ye, paka chini, paka chini, shuka paka chini. Hey, nilienda Shinyanga kanisa moja, ye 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 ye, makirikiri. Alikuwa mwanasifa ni mama na mimba kubwa ya miezi 9, anaruka na mimba mpaka chini tena, unaenda kuzimu tena chini. Kwa nani chini? Yeye ni aliye juu, yu juu ya vyote, anaketi mahali pa juu palipoinuka. Ni Baba wa roho aliye hai milele. Akiingia moyoni unakuwa salama mwanadamu, unatoka kwenye vifungo vya dhambi na ufahamu unafunguliwa. Huwezi ukasema namsifu Mungu eti unashuka mpaka chini, mnaenda kuzimu. Angalia kirikiri zinazochezwa sasa. Nini? Hili jina halimo moyoni. Wamechukua yale makirikiri ya dunia wameyaingiza eti wanamsifu Yesu. Hasifiwi na dunia, anasifiwa na watakatifu waliokombolewa, wale wanatembea kwenye njia iliyo kuu, njia ile wanatembea waliokombolewa tu, wasio safi hawatapita katika ile njia. Ni wale waliokombolewa wasafirio. Ijapo tuonekana wajinga, hatutaipotea ile njia. Wewe ukoje mwanadamu unayenisikia leo? Moyo wako ni shahidi. Bwana, hili jina halimo moyoni. Wewe mwenyewe muongo, wewe mwenyewe msengenyaji, wewe mwenyewe una hasira. Wakikosana kidogo, mmoja akosee kuongea, kama alichelewa, ndita zimeinuka, mishipa imeinuka. Nini hiyo sasa? Nini kimo humo? Imo jina humo? Si mapepo yamo humo? Kwa nini mapepo yamo humo? Halipo jina kutoa kwenye haya mapepo. Tubu leo, rejea leo, fungua moyo leo, Hili jina likuokoe. Utakaa na mapepo ya hasira mpaka lini? Na mwisho wake ni nini? Wakati Yesu amekuja tutoke kwenye haya mapepo ya hasira. Mimi mwenyewe nilikuwa nanuna mno, nikifokewa yani. Yaani kama ni mtoto anikwaze, alichelewa, utatafuta mafimbo upige kweli huku unatukana. We, tulikuwa watumwa sana. Tena kwa kweli hili jina limekuja kuokoa wanadamu kutoka kwenye nguvu ya dhambi. Sawa sana ile Timotheo wa kwanza 15. Ni neno la kuaminiwa. Tena lastahili kubalika kabisa kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi. Wa kwanza wao ni mimi. Nilikuwa nanuna kuzidi wewe. Hasira. Yeah. Bwana bado uko vile vile. Umelikataa hili jina halimo humo. Uko kwenye dini ya kiokole. Hili jina halimo. Uliobeba moyoni ni mengine. Wasio hili jina unaendeshwa na mengine. Una mafunuo ya kuzimu hayawezi kukuokoa. Yaani haya mafunuo ya kuzimu na hasira ni mtu na mdogo wake. Yote vinaendana. Hakuna cha kumtoa mwenzake. Hili jina likiingia moyoni linaondoa hasira, naona mapepo ya kuzimu, mafunuo yote ya kuzimu, mwanadamu yanageuzwa. Wewe ukoje? Mpaka lini mwanadamu kuishi kinyume na Mungu? Alafu mdomoni Bwana ni mwema, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ninamuona Mungu. Wapi umekutana naye? Mbona bado uko kwenye vifungo? Namna nalio hilo aliote na mbingu, mwanadamu okolewe, kwake tunakuwa salama. Ikiingia hili jina unawekwa huru. Mwenyewe nilikuwa nanuna sana. Tena ukinuna hivi ujue humo mapepo yanaongea kweli. Achana naye, asikusumbue sawa shetani. Eti hani wewe nyamaza, muangalie, muone atakufanya nini. Tena wewe utafanya hivi na hivi. Eti Sasa unaongea na mapepo, una Mungu. Una jina humo tena. Una jina kukoko. Tubu leo, geuka leo, rejea leo. Wewe umeumbwa na Mungu, unajiongea na mapepo. Ni mambo ya ajabu. Mtu anazungumza na shetani kila wakati. Fanya hivi, fanya hivi. Au mchawi huyu mfanye hivi. Kutungia hila wengine. Sasa maana yake nini umeumbwa na Mungu afu unaongea na mapepo? Ni majina humo. Toka ukombolewe leo. Toka kwenye uchawi ulio nao. Akivyodoa hivi macho ametuma madhara kwa mtu. Amenitania mimi. Kwani nimefanya zao? Ni kukaa kutafuta tafuta tukosa. Hapa nimepata pa kuingilia. Amenijibu vibaya. Au amefanya hivi na namaliza. Paka lini maisha kama hayo mwanadamu? Yenye hila ya kuwaza mabaya wengine. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Amekuja Yesu tutoe kwenye hayo, tuingie kufanya mapenzi ya Mungu aliyetuumba. Zisiwepo hila. Yaani mtu anafanya mambo ambayo hata yeye mwenyewe moyoni anashuhudia ni mabaya na anaendeshwa nayo. Njoo hili jina salikuokoe, ameyaficha tena moyoni. Anamficha tena shetani anayefanya kazi huko. Tubu leo. Geuka leo. Amini leo, maana Yesu amekuja amuokoe mwanadamu na dhambi, vifungo hivyo na malaana na masauti hayo. Yupo anayeokoa. Haleluya. Wewe unayesikia, si unajua una nini humo moyo? Mambo gani yanayokuendesha? Unaongea na nani humo? Unaelewa? Je, ni Mungu anayeongea na wewe? Ni hili jina kweli? Au umelidharau? Umelikataa? Anaongea shetani ndani mwako, utapona? Mfunue leo. Petalaka leo shetani. Geuka mwanadamu leo. Rejea kwa Baba upone. Mtu kutembea na hayo mambo hujawa salama. Ni mauti yako mwenyewe. Kila afuataye uovu afuata mauti yake yeye mwenyewe. Hata hayo manguvu yaongee ndani mwako kama nimemkomoa. Umewekwa na Mungu, mkomoe mwingine. Si umewekwa hujajiweka? Tutarejea kwa yule aliyetuweka. Kila mtu apate mshahara. Na hujui lini unaondoka. Hata siku ya kuja hatujui, hatujui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Mwenye mbingu, anga hili na hewa na ardhi hatujui. Tena siku ya azamu kila kitu kwake kitakimbia na kusarenda. Wewe ukawa na kiburi leo. Naona na magorofa, una nyumba nzuri, una gari, una kiburi. Kuna siku atakapokuja mwenye vyote, kila kitu kinakukimbia. Kila kitu kinajua leo mwisho. Humu hamna kupa kujificha. Na mimi nakimbia kwa huyo.
Tubu mwanadamu, acha uovu. Toka kwenye udanganyifu wa dhambi leo. Geuka, rejea kwa Muumbaji. Unalisahau jina ambalo limeletwa kwa gharama kubwa. Moyoni mtu analisahau, analikataa. Ndio maana naongea kitu kingine. Sasa hizo hilo unazojitendea mwenyewe, si unajioga wewe? Na mtu anajitawia mwenyewe, anajiroga mwenyewe. Usijiroge leo. Tobu, rejea. Geuka leo. Lipo jina moja chini ya mbingu tuliopewa wanadamu, kwa hiyo tunaokolewa. Hili jina linasamehe dhambi, linaponya magonjwa bila gharama yoyote. Tunalindwa Bwana kushinda kwa dunia hii. Kwa hili jina tunakuwa salama roho na mwili. Simama kwa miguu miwili Mungu aliyokupa. Naamini kwa muda mchache Bwana amesema nawe. Tumepewa jina moja wanadamu chini ya mbingu. Hili jina nao wokovu wa nafsi zetu. Kikubali liingie ndani ya moyo, linafanya kazi yake. Simama, sogea tuombe na wewe. Maana amesema neno lake akilituma haliwezi kumrudia yeye, linatimiza mapenzi yake. Fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Baba wa roho. Jioni ya leo kwa roho wako Bwana wa uzima, mesema na uumbaji wako, sema na mama yule, kijana, binti yule, baba, mtoto yule, Mungu mkuu, kwamba lipo jina uliotupa wanadamu, kwa hili jina pate kuokolewa kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Bali ya moyo huu uliopokea neno hili, ithibitishe neno Yehova, isikurudie wewe bure, timize mapenzi yake kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nafunga nguvu iliyo kinyume na neno, nabomoa madhabahu za kuzimu kwa jina la Bwana aliye hai. Bali neema yako Baba inayookoa wanadamu kafunuliwe kwa mmoja mmoja, maana umesema ni neno la kuaminiwa tena lastahili kubalika kabisa, kwamba Kristo Yesu likuja ulimwenguni waokoe wenye dhambi, kwanza wao ni mimi. Thibitishe neno hili kwa moja moja, Mungu wa uzima. Nafunga roho ya uchawi na uganga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, bali uweza na mamlaka yako Baba kathibitike, Mungu mkuu, kwa ajili ya utukufu wako. Pokea shukrani, pokea heshima na utukufu, maana umetenda, utukuzwe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kiomba na kushukuru, wote tuseme amen.
Amen.